Nitakuwa miongoni mwao. Baba, asante kwa ajili ya mfungo wa siku 7 na leo ni hitimisho. Tunakupa sifa na mashangilio na makofi mengi na kigelegele na makofi mengi na kigelegele katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta kwenye ibada ya Jumapili ya leo ya tarehe ya 7 ya mwezi huu wa 6 2026. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Tuhudumie kwa neno, tuhudumie kwa maombi, tuhudumie kwa sifa, tuhudumie kwenye maabudu, tuhudumie tunaposogea mbele zako kwa sadaka. Kila tukio tutakalolifanya kwa ibada ya leo, Baba, utuhudumie kwa neema yako katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mshangilie Yesu Kristo, mshangilie Yesu Kristo unapochukua kiti chako cha muujiza. Mshangilie tena Yesu Kristo unapochukua kiti chako cha muujiza. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu. Nataka kumaanisha, sema Baba, kwa jina la Yesu. Asante kwa Jumapili ya leo. Kuna fungu langu. Hebu maanisha, sema kuna fungu langu litakalonipeleka kiwango kingine katika jina la Yesu. Sema amen. Hakikisha hiyo maiki haipigi kelele. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Kama anaweza mpe hata na mkono, mwambie tena karibu nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe. Wewe uliyewahi unalo fungu lako, ninaomba utulie usikilize kile kitu Mungu anasema na maisha yako. Amen. Tumekuwa na siku 7 za mfungo na leo ni hitimisho. Na kwa neema ya Mungu tumetembea na vipengele mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria. Na kwa kweli siwezi kurudia yote ambayo tumejifunza, lakini nimekwambia kwamba tulikuwa tunatembea na kitabu cha Ayubu 22:29. Neno la Mungu lilikuwa linasema hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema kwamba nitainuka. Nataka nipate ushirikiano kati yangu mimi na wewe kwa ibada hii ya leo. Biblia inasema hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema, ndipo utakaposema, ndipo utakaposema, ndipo utakaposema kwenye biashara yako, kazini kwako, kwenye hiyo ndoa, kwenye mahusiano, kwenye afya yako, hapa mjini, kila mahali, katika jina Amen. Maana unaweza ukaona kwa namna ya neno hilo hilo, mamlaka ya kinywa imebeba vitu vingi. Kwa hiyo kuinuka na kinywa kinachangia. Maana yake unaweza kuanguka, lakini ukinyamaza you will remain there, utabaki pale pale. Kwa hiyo pamoja na mahali unataka kuinuka, anza kusema. Unasema mimi mchungaji sijaanguka kokote, niko vizuri. Sikiliza, kama una milioni 1 unataka uinuke uende milioni 2, usirizike na hiyo hali. Kama una mtaji unatakiwa uinuke upate mtaji. Unauma uinuke upate afya. Maanake kila mmoja wetu hili neno lilikuwa linamhusu. Hata mimi mwenyewe linanihusu hili neno, nitainuka tena. Kuna mahali ninainuka tena. Kwa hiyo ulichukua hilo neno, ulikamata hilo neno, uliishi hilo neno, uanze kusema ni kweli kuna mahali sijainuka, lakini nitainuka tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitumie dakika chache nikukumbushe haya mambo makuu manne. Utaiandika kwa spidi kwa dakika kama 5. Wale tuliokuwepo najua tuliandika, lakini nataka nirudie kwa ajili ya faida ya wewe ambaye yamkini umekuwa na majukumu mazito wiki nzima. Mambo yanayosababisha kuinuka. Nitakuwa na masomo mawili, lakini hili ni summary. Mambo yanayosababisha kuinuka, vitu vinavyochochea kuinuka kwako.
Sababisha kuinuka. Sio tu uinuke, kuna visababishi uinuke tena. Moja, kuyaacha na kutoyapa nafasi yaliyopita au unayopitia. Kuyaacha na kutoyapa nafasi yaliyopita na unayopitia. Yaliyopita yaache yapite, unayoyapitia achana nayo. Wewe angalia kusonga wapi, angalia kusonga wapi. Mbona nasikia sauti ya mtu mmoja? Angalia kusonga wapi. Maana yake kwenye safari ya kuinuka kuna mapito. Hata hapa kila mmoja akianza kutueleza mapito yake ni mengi, na ndio maana Biblia inasema mapito ya mwenye haki huwa ni mengi, lakini nampenda Yesu Kristo anasema Bwana yeye huponya nayo yote. Asifiwe Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba unapoachana na yaliyopita, unapoachana na unayopitia, unapoyapuuza, unapata nafasi, unaanza kutengeneza nafasi ya kuinuka. Maana yake kila unapoyashikilia yaliyopita yanaendelea kukuumiza, unaacha, unavuta gap la wewe kubaki pale pale au kurudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mfano, moja kitu ambacho Mungu anasisitiza kwenye maisha yetu, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msitafakari mambo ya zamani. Kuna mahali tunapita au tuliwahi kupitia. Maanake when you experience your God, achana na yaliyopita, achana na unayopitia. Focus, angalia, tazama yajayo. Nikupe mfano kocha. Ayubu alikuwa na watumishi wenzake. Ukisoma kwenye Ayubu sura ya 7 mpaka 10 pale, utaona kuna watu walikuwa wanaitwa akina Elifazi Mtemani, akina Bildadi Mshuhi, akina Shomari. Walikuwa ni marafiki watumishi, marafiki zake kabisa. Ayubu alipopita changamoto, wale wale ndio walikuja kumwambia Ayubu, vipi bado unashikilia, unashikamana na Mungu vipi? Hebu ufanye njia yoyote bana. Naomba take attention kunisikiliza, uondoke na kitu. Biblia inasema Ayubu akapuuza, akaachana nao, akaendelea kushikamana na nani? Na Bwana. Mwishoni kabisa kwenye Ayubu 42, Biblia inasema Mungu akamwamuru Ayubu, kaende kawaombee au ndugu zako au marafiki zako. Alipoanza kuwaombea, ndo the moment hao hao ndo walileta fedha, walileta dhahabu, walileta wanyama, walileta vitu. Do you know kwamba yule aliyekuumiza anaweza kuwa sehemu ya kichochezi pia kuwa mteja wako wa biashara? Siku akagundua umeshafungua supermarket. Aisee, nina harusi yangu, ninaomba kilo 250 za mchele. Naomba weka hela kwenye akaunti na kutumia. Nafanya delivery kabisa. Maadui wale wale waliosababisha watu waliokuangusha wanaweza kuwa kichochezi cha wewe kuinuka. Maana yake kuna mambo unatakiwa kuyapuuza ili uendelee mbele tena. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, kuamini Mungu kwa ajili ya kesho bora kuliko jana yako. Kuamini Mungu, nisema kuamini Mungu kwa ajili ya kesho bora kuliko jana yako. Watu wa Mungu, kuna mahali tulianguka tukakatiwa tamaa. Kuna mahali tulikula mtama. Kuna mahali hata kuna mtu aliyeweza kukuita hata sweet, yani baby sweet. Hakuna hiyo majina mazuri. Lakini unamwamini Mungu kwa ajili ya kesho yako iliyo bora. Yaani unaianza kuiamini kesho. Unaanza kujiona kuna mtu kesho. Unaanza kujitazama kwenye kioo wewe wa kesho.
Asifiwe Yesu Kristo. Ni mwanamke atarajiaye kupata mtoto, hajapata mtoto, lakini anaanza kuandaa pampers, anaanza kuandaa nepi, anaanza kuandaa vitu kwamba ninaamini nitanyonyesha. Hiyo ndiyo imani. Kuamini Mungu katika kesho bora, kutopoteza imani yako katika Mungu, kutakuinua tena. Mtu mmoja ananielewa. Namba tatu nilisema kutamka maneno ya kuliumba jambo jipya katikati ya jambo baya. Kutamka maneno ya kuliumba jambo jipya katikati ya jambo baya. Hapo watakapokuangusha, hapo watakapokuangusha, hapo watakapokuangusha, hapo watakapokuangusha, sema ndipo nitakaposema. Hapo watakapokuangusha,
Ndipo nitakaposema kuna kuinuka tena.
Kutamka maneno ya kuliumba jambo katikati ya mabaya. Asifiwe Yesu Kristo. Shetani ana tabia, anaweza akarusha jiwe gizani, tap, kumbe yeye amekaa kwa mwanga, amejificha, anakusikilizia kwenye ubaya huo huo, kwenye umasikini huo huo, kwenye uharibifu huo huo, wewe unatamka nini? Walikuwa watu wawili wanaitwa Martha na Mariamu, walikuwa ni dada yake na Lazaro. Walimjua Yesu kwamba Yesu huwa anapita pale na ni rafiki yake. Walipoona Lazaro anaumwa, neno Biblia inasema hivi, wakamwagiza mtu kamuite Yesu kwamba rafiki yako Lazaro anaumwa. Unachotakiwa ukifanye, Yesu, kimbia haraka kabla Lazaro hajaaga dunia. Hii issue angalau kuna kitu fulani mnaweza mkafanya, mnaweza mkaagana fulani. Jina Bwana barikiwe sana. Biblia inasema Yesu akapata taarifa. Yesu akaendelea na huduma zake, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Lazaro akafa. Nisikilize vizuri. Kutamka maneno ya kuliumba jambo katikati ya mabaya. Neno la Mungu linasema Lazaro akafa, wakazika. Yesu akakaa siku 4, watu wakapata tumaini. Siku ya 4 Yesu akatokea. Vipi Mariamu na Martha? Kwani vipi? Nani anasema, yaani wewe ungekuja mapema Lazaro asingekufa. Anasema mkiamini Lazaro atafufuka. Anasema tunaamini sawa, lakini katika ufufuo wa huko baadaye wa siku ya akamwambia hivi, nyie kwa nini mnapoteza imani kwenye changamoto kama hii ya Lazaro kufa? Na mimi Yesu nimeshafika, nilitamani nifike sehemu nikwambie hivi, umba jambo. Shetani anatumia lango la kutupa jiwe gizani katikati ya mabaya, alafu anakaa pembeni. Vipi unasemaje? Kwenye hiyo hali ngumu ya uchumi unasemaje? Ndio umeisha? Yaani unapita kwenye kamtikisiko ka uchumi ndio unawaza kuhama na mjini. Unapita kwenye hali fulani ambayo sintofahamu, unaona kama wanadamu wote ni wabaya. Unapita kwenye hali fulani ya mtikisiko, unaacha maombi. Biblia sasa hivi imeshapata na kutu, inapigwa na vumbi. Ukija pale kwako unashindwa kutofautisha huyu mlokole, mpagani, dini fulani, tarabu unapiga. Ukichokochoka tarabu unaiweka na Diamond. Ukiacha Diamond, injili kwa mbali. Nini kilichokupata mama? Niache mimi tu. Ninayoyapitia nayajua mimi, sijamweleza hata mume wangu, hata mchungaji simuelezi, sina hata rafiki yoyote kumweleza, kwa sababu nimegundua nao marafiki wabaya. Wewe kwenye changamoto hii unayopitia, unataka uinuke hapo, unatamka nini? Hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema. Biblia inasema katika yote aliyopitia Ayubu hakumkufuru nani?
Katika yote aliyopitia Ayubu hakufanyaje? Ina maana watu hamsomi Biblia. Nauliza hivi, katika yote aliyopitia Ayubu hakufanyaje?
Hakumwacha Mungu.
Nani ambaye ameshapita mapito kama ya Ayubu? Watoto wamekufa, wanyama wamekufa, biashara zimekufa, nyumba imeungua, afya imepigwa, nimebaki mimi tu kukuletea taarifa. Sijajua. Hebu nenda kasome vizuri, utapata kwa muda wako. Wakati wakimletea taarifa alikuwa akisemaje? Lakini mwisho anasema Bwana ametoa na Bwana, mimi namjua Mungu ndiye aliyenipa hiyo kazi, sasa amechukua. Jina la Bwana lifanyeje? Maana yake Mungu alikuwa ni the opportunity of number one kwenye mapito ya Ayubu. Katika yote tunapita mapito, mtu anakuambia bwana, unaona pale kuna mganga kaibuka, hebu ngoja. Anamsahau Mungu siku moja kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya maanguko. Kutamka, kuliumba jambo. Tunaanza kuliumba jambo kwenye haiko kwa maneno yetu. Namba 4, kujua kwamba nyakati mbaya na ngumu ni mapito kwenye maisha na hazidumu. Nyakati mbaya na ngumu kwenye maisha ni mapito, tunapita, ni mapito. Nimekwambia neno Mungu linasema mapito ya mwenye haki, mapito. Elewa neno kanisa, elewa neno wanawake, elewa neno Mbona naongea na watu wawili?
Mapito.
Huu upande hakuna hata mtu anatamka. Elewa neno
Mapito.
Mimi nilipokuwa shule ya msingi nikakutana na changamoto. Nilikuwa naona miaka 7 ni kama miaka 200. Lini nitamaliza? Kumbe ilikuwa ni nini?
Mapito.
Nikaenda sekondari nikakutana na changamoto. Nikasema lini hii shule mbona imekuwa ngumu? Lakini kumbe ilikuwa ni nini?
Mapito.
Nilipokuwa nimeajiriwa sasa, ndo mikiki, ndo changamoto, ndo magumu. Yaani hela unapewa hela nyingi, lakini unaiona hiyo bora hata hiyo hela yao wasinipe. Hela ya moto. Lakini kumbe nikajua ni nini? Ni mapito. Mapito ya mwenye haki. Sasa ogopa neno mapito, likija kupita likakuta wewe mwenyewe umeamua kung'ang'ania pale pale. Linapita na wewe, linapita na imani yako, linapita na vipawa, linapita na karama, linapita na maisha, linapita for everything. Kuna watu walikuwa na karama nzuri za kuimba, kupiga vinanda, kuendesha vitu fulani. Walipopata mapito, anguko tu la kiuchumi kwamba kwa kweli nilikuwa naingiza 2000, sasa hata buku haingii, naacha kuimba. Mapito yamepita na nini? Na huduma. Vipi mbona umeacha huduma? Ah, wewe utakula huduma. Mimi nimeacha kuimba, nimeamua tu. Mapito yamekula huduma. Hivyo unajua kwamba kuna watu tunatamani tuwe na sauti kama ya kwako Christina. Nikipewa nitaimbisha, nitahubiri, nitafundisha, nitaombea, yaani nitakuwa napiga zote. Na itafuta siipati, wewe umeipata kwa sababu ya mapito fulani. Unasema mimi naacha. Au unafikiri unamsusia mchungaji? Alo, kila mmoja na mapito yake, ana fungu lake. Unisusii mimi. Hicho mnachotumikia Mungu yawezekana kwa kuimba wewe hiyo hiyo tezi moja watu wakabarikiwa. Ndio maana biashara inaenda, ndio maana bado uko hai, ndio maana unahifadhiwa. Unasema kuna huyu jamaa, kuna kawimbo fulani hajakatoa, hebu ngoja nimwache duniani kwa siku mbili kwanza asiondoke. Shetani achana na huyo mtu. Ile ajali kwa itokea, unasema mbona leo sisikii hata kupanda bodaboda, sisikii kabisa kupanda bodaboda. Hebu ngoja nipande gari. Kumbe ungepanda boda ungeenda kuvunjika mguu pale. Kwa sababu ya utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnazingua hapa na wajua kabisa. Tunazingua hata wiki hii kabisa Kwenye madhambi mabaya kiasi kwamba mpaka mtu akisema fulani alikuwa guest fulani. Tunazingua sana, lakini angalia kilichokuhifadhi. Kuna kitu kidogo kwa Mungu kimekuhifadhi. Aidha kuna kasadaka kako unajipelekeza kupeleka madhabahuni, kuna mtu fulani unamsaidia saidiaga, kale kakumekuhifadhi. Sasa angalia kwenye mapito, nasema kwa kweli, kwa hali hii ya mjini ilivyo ngumu, mimi akija mtu akakuta chakula kimeiva, naetua chungu naweka chini ya kitanda. Hey! Sasa hivi mjini hapa tunaenda kwa bandit bwana. Mgeni bila taarifa ni mwizi. Kumbe wewe ule ukarimu ulikuwa unafanya, ule ukarimu ndio ulikuwa unasababisha unahifadhiwa. Haujajua tu. Sasa mapito yakianza kupita kwamba Mungu, kwa nini umemhifadhi yule mama? Yule mama ni mkarimu sana. Huwezi kwenda nyumbani kwake hata kama kitu kiko chini ya kitanda anakichukua. Huwezi kwenda nyumbani kwake ukaondoka hujala kitu. Aisee, ni mkarimu. Ule ukarimu ni sehemu yako ya kuhifadhiwa. Sasa mapito yakipita ya kiuchumi sasa. Ili tujue kwamba aache ukarimu tufanyeje? Tumpige kiuchumi. Unashangaa tu pa! Mahali ulipokuwa unategemea panapigwa. Ulikuwa unategemea mtoto wako au anakutumia kahela, kwamba mama, nimeshafukuzwa kazi. Na sio kufukuzwa kazi, unashangaa wanakuletea na jeneza. Unaanza kama mambo ya Ambwene. Jamani, karibuni nyumbani, hapa ndipo kwetu. Kuanzia hapa hadi kule, hizi ni nyumba zetu. Ameacha ukiwa. Alikuwa anategemea wazazi, tegemeo limeondoka. Likishaondoka ni mapito. Sasa je, utabaki na Mungu? Kumwamini Mungu kwenye mapito huwa ni ngumu mno. Inahitaji usitiwe moyo hata na madhabahu. Hata mume alikuwa na mapito Hana. Biblia ninaipenda inasema hivi, Hana siku alipokuwa akikaa kikao cha familia, wakimaliza kukaa kikao kwamba tunaenda ibadani. Kwa hiyo nina wake wawili, ana Penina, ana Hana na watoto wao. Biblia inasema Hana alikuwa anapewa sadaka nyingi, sadaka kubwa kuliko nani? Penina na watoto wake. Anahakikisha ameufariji moyo wa Hana mume. Kilichomshangaza mwanaume, wameshafika ibadani sasa. Baba, kwa jina la Yesu tunakuabudu wewe, tunakutukuza wewe. Upako sasa umeshashuka, Roho Mtakatifu yuko pale. Sasa mume akasema, labda mimi ni kwa naona hiyo ni Hana au ni makutano mengi. Akafungua jicho akamkuta Hana analia. Hana, vipi? Nini? Mimi ni zaidi ya watoto 10, mimi ni zaidi ya watoto. Hivi una shida gani? Do you know kwamba mapito yalitaka kupita na imani ya Hana? Yeye kuna kitu anakitamani. Yaani unakuta unakaa na mwanaume. Kodi ya nyumba mko nayo. Chakula tu cha kawaida unaona unapika wali maharage mnakula. Mavazi ya kawaida mnavaa. Yaani zile 3 basic needs. Chakula, mavazi na malazi iko. Lakini unashangaa mume wako anazidi kukonda, anazidi kukonda. Ana akivua nguo unamwona vipi mume wangu, vipi unakonda? Kuna kitu unakuta anasema, hivi ni nitaongeza nyumba ya pili. Wenzako hawawazi hata chumba kimoja cha kupanga. Yaani yuko kwa shemeji yake pale. Anasema nyie endeleeni kunisema tu, mimi hapa sibanduki. Hawazi ana nini? Unanenepaje hapo kwa shemeji yako? Hapo unashangaa mume yuko na nyumba yake hapa mjini. Yuko na maisha, yuko na mshahara, sasa anakonda, anakonda, anapitwa, anataka nyumba ya pili. Hivi ikionekana kwa mfano, ikitokea nikafukuzwa kazi, ikitokea sina maisha, ikitokea hapa naweza nikala, anawaza mpaka unashangaa anakonda. Nini kinachokuonesha mume wangu? Hebu twende kuabudu. Bwana, kwani ibada na achana nazo bwana. Mbona hata huyo Mungu anipe hata nyumba ya tatu? Mbona Mungu afungue hata biashara nyingine? Mbona kila kitu kuna pito fulani unapitia. Usiruhusu anguko au pito likapita na imani yako.
Amen.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Mapito yote yapite mbele yangu, mimi nitaendelea, mimi nitasonga mbele katika jina la Yesu. Sema leo ninainuka tena, ninasonga mbele tena, ninatenda tena, ninafanya biashara tena. Hapo watakaponiangusha ndipo nitakaposema kuna kuinuka, kuna kuinuka kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye hiyo ndoa, kwenye huo uchumi, kwenye hiyo huduma, kila mahali uliposhindwa, ulipokwama, ulipokatia tamaa, katika jina la Yesu sema amen. I want to teach you something kwa spidi tena. Andika hivi: hitimisho la mfungo wa siku 7 za kuinuka tena. Andika neno hitimisho la mfungo wa siku 7. Naomba unisaidie kuanza upya kurekodi pale. Hitimisho, andika hivi: hitimisho la mfungo wa siku 7.